Baada ya hapo akaenda kumpa mchapo rafiki yake Ola kuwa sasa mambo yameanza kuwa ya moto. Upande wa pili huku tunamuona mama yake na Kachi anaingia chumbani kwa mwanaye, akakuta mwanaye kaacha simu, akaona ngoja ampigie Diana mpenzi wake na Kachi ambaye yupo nchini Uingereza ili aweze kutenganisha mahusiano yao, kwa sababu lengo lake anataka mtoto wake Kachi aishi na Tasha. Basi akaanza kumchamba Diana na kumwambia amkome mtoto wake. Basi binti akatii tu. Ghafla jamaa anaingia akamnyang'anya simu mama yake. Kuweka simu sikioni hivi, Diana akamwambia Kachi bora waachane. Jamaa akamind tu na wakapishana kauli na mama yake, kisha jamaa akasipa zake. Kumbe kaenda kwa Juni kwa sababu kaishaona Juni ndiye mtu ambaye anampa furaha. Basi jamaa akaanza kumsalimia tena Juni, lakini Juni akamwomba Kechi aonje hata chakula. Basi jamaa akatii tu. Kidogo Juni akaenda kukaa naye, mapepe yakawa mengi mpaka akajikuta anadondosha chupa. Jamaa anamsifia tu Juni, kumbe unajua kupika chakula kizuri kama hivi. Kamsifia vya kutosha na akapenda ukarimu wa Juni kumpa chakula. Jamaa akataka kumjua Juni kwa undani zaidi. Kwa hiyo ulivyojua kupika ndio ukaamua kufungua mgahawa wako? Hapana, mimi sikupenda kufanya kazi hii. Nilihitimu chuo mwaka jana na nina degree ya biashara. Nilivyokosa ajira ikabidi nijiajiri tu. Da, jamaa akaona kama huyu msichana na madini fulani hivi. Basi bwana, baada ya story Kacha akasipa zake. Anafika nyumbani, mama yake anazidi kumzingua tu kuwa hayupo karibu na Tasha. Kesho asubuhi jamaa akaamua mvutie simu Diana kujaribu kumwomba tena msamaha. Anashangaa Diana anamchomolea kwa dharau, alafu anamwambia kuwa yeye kaishaolewa. Jamaa akavurugika, akaamua sipe zake aende Uingereza akakutane na Diana. Akawa anatafuta pasipoti yake, kila akiangalia hivi haioni. Ghafla anakuja mama yake, alafu kaishika pasipoti. Kulazimisha kumwomba mama yake pasipoti, akajikuta tena anapishana kauli na mama yake. Jamaa ikabidi asepe tu. Kumbe ikaja kwa Juni bwana. Wakasalimiana kidogo hivi, lakini jamaa akaa kama ana stress tu. Juni anajitahidi kumchekesha, lakini mchizi anaonekana kama hayupo sawa. Kacha akamuuliza Juni kuwa kwa nini hutumii simu? Simu yangu ilidumbukia kwenye maji, ila muda si mrefu nitanunua nyingine. Kacha akamuuliza tena Juni, hivi ulishawahi kuniona sehemu nyingine tofauti na pale tulipokutana? Ndiyo, nilikuwa nakuona unapita hapa ukiwa unafanya mazoezi kila siku. Kachi ikabidi amfungukie Juni mambo yake yote yanayomsibu, hasa mama yake kuamua kutenganisha mahusiano yake na mpenzi wake Diana, huku akilazimisha aishi na Tasha, kitu ambacho hapendi. Basi Juni akampa moyo Kachi na akamwomba aendelee kumheshimu mama yake kwa sababu wazazi huwa hawakosei. Basi jamaa akajikuta anatulia tu. Baada ya maneno mazuri ya Juni, akaona bora tu arudi nyumbani. Wakati Juni anaendelea na kazi zake, akaja Samueli. Samueli akawa amemletea Juni zawadi, kisha akamwomba aifungue. Ah, nitaifungua baadaye, sasa hivi nina kazi. Kazi gani? Au nije nikusaidie? Unataka kunisaidia kuosha vyombo? Mbona kitu kidogo hicho? Ah, hapana, usifanye hivyo. Ilionekana mchizi anataka paka kuosha vyombo ili mtoto ajue kama jamaa anampenda. Kidogo Kachi anaingia. Juni anampokea kwa furaha alafu akamkumbatia, huku Samueli anajikaza kisabuni tu. Juni anamwambia Samueli kuwa huyu ni rafiki yangu wa maana kuliko marafiki wote, alafu akamwambia Kachi kuwa huyu ni rafiki yangu anaitwa Samueli. Jamaa akampa zawadi ya simu Juni, kumbe ni iPhone 15 bwana. Wakati huku Samueli ameleta zawadi ya matunda na popcorn. Samueli akaumia tu, ikabidi asepe zake. Baada ya zawadi hiyo, Kachi akampa lift Juni, kisha Juni akamuonesha Kachi sehemu anayoishi. Juni akamshukuru tu Kachi kwa kumnunulia simu ambayo hakuwahi kutegemea kama atakuja kuipata kwenye maisha yake. Mida ya usiku Juni akawa anafurahia tu, akaamua ampigie shoga yake Ola na kumpa ombea. Upande wa pili huku tunamwona Kachi anaamua kumpigia tena simu mpenzi wake Diana, huku jamaa anazidi kumuomba msamaha. Akasikia kwenye simu kuna msela akachukua simu, alafu akampiga bonge la biti. Nisikilize wewe bwege, achana na mke wangu, ukiendelea nitakukata hiyo miguu. Da, msela akaumia, ikabidi kupoza machungu ampigie Juni. Akajikuta furaha yake yote inahamia kwa Juni. Kesho mapema Juni katoka kwenye biashara zake, akashangaa Kacha anampigia simu. Anaokota hivi jamaa akamwambia nakuja kukusalimia. Basi Juni akaanza kujiweka sawa. Kidogo anashangaa mlango unagongwa, akashangaa mbona kawahi kufika hivi? Ile anasema ingia tu, akashangaa anaingia Samueli. Juni akaa kama anaumia tu. Samueli akaanza kumwambia kuwa mimi nakuhitaji na nakupenda. Juni akazidi kukazia kuwa mimi sikupendi, nakupenda kama rafiki tu. Samueli akaanza kuleta tabia zake za kulazimisha mikunjo, akawa anataka kumforce Juni kumpatia mkunjo. Ghafla Kachi akaingilia, akampiga ngumi Samueli alafu akamvimbia na kumfukuza. Kisha akamfuata Juni. Nipo sawa? Ndiyo, nipo sawa. Asante Kachi, umeniokoa. Usijali, nipo kwa ajili ya kukulinda siku zote. Juni akamkumbatia Kachi kisha akawa analia tu. Basi wakatoka hapo wakarudi sehemu ya biashara. Ghafla Ola akaja, rafiki yake na Juni. Juni, nasikia huyo mbwa akaja kufanyia vurugu, mpumbavu sana. Akajikuta anamwaga ujinga wote wa Samueli mbele ya Kachi. Basi Juni akamtambulisha Ola na Kachi. Kesho asubuhi Kachi akawa anaongea na Juni, ghafla anashangaa Tasha karudi. Kumbe Tasha alipewa taarifa na mama yake na Kachi kuwa jamaa sasa hivi yupo single, kwa hiyo aende akatesti mitambo. Tasha akawa anamtega jamaa akizani kuwa jamaa anaweza kulainika na kumpa mkunjo. Kachi akamwona huyu demu kama hajielewi hivi, akasipa zake. Kachi akaenda tena kwa Juni. Kachi akaamua mwambie Juni yale yote yaliyotokea nyumbani. Juni akawa anacheka tu, kisha anamwambia mimi siwezi kumlaumu huyo sijui Tasha, kwa sababu kila mwanamke anatamani awe na mwanaume mwenye kuvutia na mwenye moyo mzuri kama wewe. Kwa hiyo na wewe unapenda.
He, kwa nini sipende? Tena natamani wewe uwe wangu. Hivi najua nimepambana kukupata. Akajikuta kama analopoka hisia zake kwa Kachi. Juni, unamaanisha? Hapana, ni Juni, mbona uongei? Niambie tafadhali, una maana gani? Juni yupo kimya tu, ikabidi jamaa apigilie msumari. Juni, unamaanisha unanipenda? Ndiyo, nakupenda Kachi. Nilivutiwa na wewe siku ya kwanza tu kukuona. Jamaa akachukua mkono wa Juni kisha akaubusu, alafu akamwambia Juni kuwa hata yeye anampenda. Basi mahusiano yakaanza upya. Jamaa akampa maua yake Juni kuwa yeye ni mwanamke mwenye moyo mzuri na hata kuja kumwacha kamwe. Upande wa pili tunamwona Tasha akavaa viatu vya kishalawadu, kumbe aliwapiga picha bwana, alafu akampelekea mama yake na Kachi. Mama kwa mara ya kwanza kumwamini Shalawadu Tasha. Kachi akawa anatumia muda mwingi na Juni wakipiga stori na kuenjoy. Kumbuka Shalawadu Tasha anachukua tu matukio huku akiwa anaumia taratibu yani. Baada ya hapo anapeleka udaku kwa bi mkubwa. Upande wa pili mama anamfokia tu jamaa kuwa yeye ni tajiri, hataki kutoka na muuza chakula. Kacha anazidi kuweka msimamo wake kuwa yeye anampenda Juni na adhani kama atamwacha na hawezi kumpenda Tasha. Mama akaamua kufanya kiburi sasa, akawatuma watu waende kuvunjavunja mgahawa wa Juni. Ghafla Kacha anafika, anakuta watu wameshavunja mgahawa wa Juni na wamesepa zake. Juni analia tu maana hana msaada mwingine. Kacha aligundua tu kuwa aliyefanya hivi ni mama yake mzazi. Akafika kwa mama yake akaanza kulalamika na kumwambia ukweli kuwa hajapendezwa na ushetani alioufanya. Kacha anazidi tu kumwambia mama yake kuwa hapendezwi na tabia za kumchagulia wanawake. Lakini Kacha anatakiwa umsikilize mama yako. Kaa kimya na wewe umekomaa kama mwiko. Unajua nini maana ya upendo? Huku mama anawaka tu na yeye. Kama unampenda Juni basi ondoka humu ndani na uende ukajitegemee, maana unajiona kama umekuwa humu ndani. Basi mchizi ikabidi aondoke na kaenda kwa Juni. Juni akampokea na wakaingia ndani. Asubuhi jamaa anaamka, anampa moyo tu Juni kuwa hatamwacha na watapambana pamoja. Basi wakaanza maisha ya kutembeza chakula kwa sababu mamake na Kacha alikuwa ameshazuia mpaka pesa za mwanae kwenye akaunti. Siku iliyofuata wakati anatembeza chakula, akaja jamaa kununua chakula, kisha akaa kama anawazingua hivi kidogo, kuna mtu anawarekodi na simu, kumbe alikuwa ni Tasha. Na hapa anamuonesha mama yake na Kachi kuwa mtoto wake ni mpumbavu, yaani anampenda mtu wa namna hiyo. Mama yake na Kachi akawaka, akamwambia kuwa mali zote za humu ndani ni za Kachi, wewe badala umuonee huruma unakuwa unafurahia tu apate matatizo, kumbe ndio maana akukupenda yani. Kisha akamfukuza Tasha. Huku Kachi na Tasha upendo umenoga tu, wanasaidiana mpaka kuuza chakula. Kidogo mamake na Kachi akaona tu bora amfuate mwanae na aweze kumwomba msamaha. Huku Juni anamkaribisha, anajua ni mgeni, kumbe ni mamake na Kachi na kaja kwa lengo moja tu. Basi akawaita nyumbani, akaanza kumshukuru Juni kuwa yeye ndiye mwanamke mwenye akili. Akamwambia kuwa hii ndio maana ya upendo. Mama ikabidi afurahi tu na kumpa zawadi ya milioni 500 Juni kuwa kama zawadi. Kisha akawabariki yeye na Kachi na kuwatakia safari yenye mafanikio kwenye mahusiano yao. Na huu ndio unakuwa mwisho huu nyama unaoitwa When You Love John. Tupia maoni yako hapo chini. Pia jiunge kwenye grupu letu la Telegram kupitia namba zinazopita hapo chini. Hakikisha unabonyeza batani ya subscribe na kugusa kengele. Hii ni E7 Max na mimi ni Gio Boy kama ilivyo hapo kwenye mkono wako wa kushoto. Bye.